Asante sana kwamba umesha subscribe channel yako ya BM36 Media. Kama bado hujasubscribe, basi bonyeza neno subscribe and then turn on notification, kisha bonyeza kengele, like, comment and share. Mimi naitwa BM36, karibu sana kwenye entertainment story. By the way, bisha sana kwako, na leo na story ya kwake DC Mwijaku, chawa Harmonize pamoja na Alikiba ambaye sasa hivi ni mtangazaji wa Crown FM. So bwana, mwaka 2021 bwana Mwijaku aliweza kupata ajali ya gari kupitia ndinga yake ya Crown ambaye alikuwa amenunua, si ndio? So bwana Mwijaku aliweza kupata ajali huko Dodoma, ambayo hii ajali iliweza kumsababishia kutokuwa vizuri kabisa, kwa sababu aliweza kufikishwa hospitalini, alikuwa ameumia vibaya kabisa kama unavyoshuhudia hapo kwenye picha. Ilikuwa ni mwaka 2021. So bwana Mwijaku anazungumzia kuhusiana na story, anasema kwamba yeye ajali hii hatoisahau na haitotoka kabisa kichwani mwake, kwa sababu ndio ilikuwa ajali mbaya kabisa katika maishani mwake. So alisema Mungu ameweza kumsaidia muumba yote na aliweza kumfanyia awe hai hadi leo. Mpaka sasa hivi unamshuhudia bwana Mwijaku yuko na mijengo yake, yuko na mjengo pale wa bilioni moja nukta ngapi. Kwa hiyo yuko vizuri kweli kweli. So bwana Mwijaku tumpongeze sana, lakini kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha sometime waga kina kusudi, si ndio? So mpaka sasa hivi tunamshuhudia hapa Mwijaku. Yes, by the way pia I hope utakuwa unafahamu kwamba bwana Mwijaku ni majuzi tu hapa kama last week alikuwa na kesi bana kuhusiana na mtangazaji mwenzake kuweza kumtupia maneno mazito na maneno machafu kweli kweli, huku wakili wake akidai kwamba aweze kumlipa huyo mtu bilioni 5 au atoke hadharani aweze kuomba radhi. Namzungumzia Masudi Kipanya ambaye walikuwa na mgogoro ambao hueleweki kati ya Masudi Kipanya pamoja na DC Mwijaku, DC wa Insta, si ndio? So Mwijaku aliambiwa alipe bilioni 5 lakini kashindikana, akaenda kuomba radhi. So hiyo kesi ikawa imeisha hivyo, na tunakumbuka tu sasa hivi Mwijaku hayuko Clouds, yuko Crown FM. So leo hii nilikuwa nakumbusha kuhusiana na hiyo ajali ambapo Mwijaku yeye aliandika kupitia mambo mengi ambayo aliandika, ambapo aliandika mwaka 2021, moja kati ya changamoto nilipitia ni ajali ya gari ambayo haitoki kichwani mwangu, ila Mungu muumba aliweza kunifanyia niwe hai hadi leo. Akaandika akasema asante. Akaendelea kuandika akasema, wewe Mwenyezi Mungu muumbaji wa ajabu, unayefanya kila siku ya maisha yangu kuwa nzuri sana. Bila upendo wako wa kimungu na baraka mimi si chochote na hakuna chochote kinachoweza kunitenga na upendo na mema yako. Mungu wangu, siwezi kukushukuru cha kutosha kwa kuniletea maisha haya. Mimi baada ya ajali hii mbaya 2021, ambaye sio bilionea, lakini umenibariki na maisha, afya njema na furaha, amani ya akili. So hiyo ni ajali ambayo bwana Mwijaku aliweza kupata mwaka 2021 huko Dodoma, na hatimaye kuweza kupelekwa hospitali chap, lakini afya yake iliweza kuendelea vizuri kabisa na mpaka leo hii umeweza kumshuhudia bwana Mwijaku ameweza kufika hapo. Kipi cha kujifunza kwake? Unajua kwenye maisha usikate tamaa. Ukiona kusudi ambalo linatokea mbele yako, basi ujue hii huko ndo unakwenda kufikia katika malengo yako. Leo hii tunashuhudia bwana Mwijaku ana mjengo mkubwa. Leo hii tunashuhudia bwana Mwijaku analipwa mshahara mzuri tu Crown. Je, angepata hii ajali ingekuwaje? Au angekata tamaa kupitia hii ajali ingekuwaje? Leo hii tusingemuona hapa. So bwana Mwijaku tumpongeze sana kwa sababu ameweza kupambana, si ndio? So that's the story kutokea kwake DC Mwijaku, DC wa Instagram, chawa Harmonize pamoja na Alikiba, au sio?